Shughuli za usafiri na uchunguzi zimetatizika kwa muda katika barabara ya Kosik Kimwani hadi Sitete, eneo bunge la Tinderet, kaunti ya Nandi, baada ya wahudumu wa bodaboda na wakazi eneo hilo kuandamana wakilalamikia miundo msingi mibaya ya barabara ambazo hazipitiki eneo hilo. Wakazi hao sasa wanaitaka serikali ya kitaifa ya Rais William Ruto kuitengeneza na kuishughulikia barabara hizo ili kurahisisha usafirishaji wa bidhaa zao muhimu sokoni bila matatizo. Aidha, wengi wao wanasema serikali imewatenga kwa miaka mingi licha ya kuwa na viongozi wengi wenye ushawishi mwingi kila wakati kwa serikali. Hata hivyo, wanasema akina mama wajawazito ndio wanaathirika zaidi kwa kuwa na wakati mgumu sana wanapokuwa wakitafuta matibabu kabla ya kujifungua.
Barabara haipitiki. Tuko na vijana wamechukua loans, pikipiki inakaa 2 to 3 months inaharibika. Ikishaharibika wanasema ati yo vijana wame misbehave, hawataki kazi. Ndio Bwana Ruto, tunakuomba, umetusaidia kwa loan, vijana umeajiri wengi kwa loan. Na kama loan wana default, wanarudisha pikipiki kwa sababu ya barabara, tutaingia wapi?
Zingine tunabeba wa mama ambayo ni mjamzito, na wakati tunaenda njia ni mbaya, mama ambayo tunabeba analia kuhusu njia. Saa zingine tunaenda mpaka anasidi kisidi, anaanza kutuhuma, inauma mgongo yetu vile imekuwa chungu zaidi wakati tunabeba yeye.
Sasa tutafanya namna gani? Kwa sababu sisi wamama tuko na masida mingi, tuko na masida ya biashara, tuko na masida ya hospitali. Wamama wakijifungua ni inakuanga sida.
Mimi ni mama mwenye nilipeleka mtoto juzi mwenye alikuwa mjamzito. Tulienda mpaka kwa njia, mtoto akaanguka kwa njia. Tunaomba tena wamama tunalia. Tunalia kabisa.
Ni afueni kwa wakulima sehemu ya kaskazini mwa bonde la Ufa. Hii ni baada ya kampuni moja